Katika kipindi hiki cha miaka 9 ya awamu hii ya saba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, jumla ya miradi ya uwekezaji 304 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 3.74 imeidhinishwa na mingine iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Utekelezaji wa miradi hiyo umetoa mchango mkubwa sana katika kukuza ajira, teknolojia, lakini kuongeza mapato ya serikali na kuimarisha ustawi wa wananchi wetu kwenye maeneo yalipo miradi hiyo. Na kwa hiyo nawapongeza wawekezaji wetu wote waliowekeza na wale ambao wanaendelea kuwekeza kwa sasa, na niwatie moyo wanaotaka kuwekeza kwamba fursa zipo na sisi tutaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati kwenye uwekezaji wao. Wawekezaji hawa ambao wamewekeza kwenye miradi hii yote wameonyesha imani na upendo mkubwa kwetu, na sisi tunaahidi kufanya hivyo na kazi nao, na tunaahidi kuwapa ushirikiano mkubwa, lakini tunaahidi kufanya maboresho zaidi kwenye uwekezaji huo. Ujenzi wa hoteli hii unakwenda sambamba na juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar za kuimarisha uwanja wetu huu wa ndege. Hapa malengo ni kuongeza uwezo wake katika kutoa huduma bora kwa abiria na wafanyakazi wa mashirika ya ndege ya ndani na nje ya nchi. Aidha, nyote mtakubaliana nami kuwa viwanja vingi vya ndege vilivyopo kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki havina hoteli kubwa na za kisasa kama zilizopo kwenye viwanja vingine huko nje. Uwepo hoteli za namna hii ni muhimu, kwani baadhi ya wageni hupenda kukaa karibu na viwanja vya ndege ili iwe rahisi kwao kusafiri, hususani katika nyakati zisizo rafiki au kujiepusha na misongamano ya magari wakati wote na kupunguza ajali. Kadhalika, itaendelea kuhudumia pia na wenyeji wanaokaa mbali na uwanja wa ndege na hasa wanapotakiwa kusafiri nyakati za usiku. Watakuja hapa, watalala hapa, lakini pia atakaguliwa hapa hapa na kuondoka hapa na kuingia moja kwa moja kwenye ndege. Jambo hili ni muhimu sana, tuendelee kumpongeza mwekezaji huyu aliyeamua kuwekeza hapa kwetu.